Katika hali ya kushangaza na kuzua taharuki kwa zaidi ya wiki moja, wakazi wa kijiji cha Sunuka, kata ya Sunuka, wilayani Uvinza mkoani Kigoma, kwa kushirikiana na serikali ya kijiji hicho wamelazimika kuchukua waganga wa jadi zaidi ya 10 kutoka Sumbawanga kwa lengo la kukagua watu wanaoamini imani potofu, wakidai kuwa chanzo cha utitiri wa vifo kwa vijana katika mazingira ya kutatanisha. Sasa ni wiki moja ya wanaojiita Operation Saka Wachawi, zaidi ya waganga wa jadi 10 kutoka Sumbawanga wamepewa dhamana hiyo ya kusaka wachawi. Wananchi hawa wamelazimika kuandamana hadi mpakani mwa kijiji jirani cha Rulinga kuweka vizuizi dhidi ya mkuu wa wilaya ya Uvinza Dina Mathamani asiingie katika kijiji chao, wakihofia kuzuia operesheni hiyo. Tetesi zinasema kwamba ili kufanikisha zoezi hilo, wananchi wanachangishwa shilingi 5,000 kuwezesha operesheni hiyo, ikipata baraka kutoka serikali ya kijiji, licha ya viongozi wa kijiji akiwemo mwenyekiti Hamis Idi na diwani kutoweza kuonekana katika mikutano. Ali Dreams TZA anatupa taarifa zaidi. Mimi naitwa Mika Naba.
Kwa hiyo kero ni uchapaji wa kina Kamchape. Tumepata vijana hatuwajui, na mimi kule waliko sijafika, lakini wanatusaidia, wanatoa mizigo ya watu, watu wanalia, wanahangaika. Inawezekana hata mimi ikanifikia zamu yangu, lakini nitaridhika katika watu wengine, na mimi nitaridhika katika watu wengine. Na ushuhuda uko hivi, yule aliyechapwa na yeye anamtaja mwenzake, na fulani asibaki, na fulani asibaki, anaweza kani wanataja na wao kwa wao, na fulani asibaki, anaweza kuniua na mimi, anafuatwa anatolewa mzigo. Kwa hiyo ndugu viongozi, kwa haraka haraka, kwa kifupi, kero ya wananchi walishaumia, na sisi kama na mimi kama daktari sasa tulishachoka na unatoa mzigo leo kwa mtu unamtibu, baada ya kadhaa wanalaza chini. Juzi juzi vijana wamekufa kama sita, vijana tu wa nguvu kazi, vijana wa nguvu kazi wamekufa kama sita, kama nzige. Mnazika huyu, mnazika mwingine, hajaugua. Wananchi ndio wamechukia, wamesema hili haliwezekani. Baada ya waganga kujitokeza wakasema la, alhamdulillah, labda tunaweza tukasaidiwa. Kwa hiyo tunaomba mturuhusu wananchi, kilio chao ni Kamchape aendelee kufanya kazi na hakuna madhara ya aina yoyote, hakuna ugomvi, hakuna ugomvi unaofanyika. Kama wapo watu wanasema kuna ugomvi, haupo. Mimi ni mzee wa kijiji, hakuna ugomvi unaofanyika, hakuna majeruhi, hayapo hata siku moja.
Naitwa Maneno Benjamin, ni mzaliwa wa Sunuka, mkazi wa Sunuka. Asante sana mama yetu kwa kuja tena kwa mara nyingine kuja kutusikiliza si wananchi wako. Kero yetu sisi hapa ni kwa ajili ya nguvu kazi ya vijana. Mmojawapo mimi hapa ni Mwanga. Nadhani wanakijiji mlinichangia pesa mkijua kwamba kauli yangu imefunga. Uongo kweli? Muda huo mimi namsafirisha kaka yangu kwamba anaumwa. Nimetembea hospitali zote, shida hamna. Kaka yangu namrudisha nyumbani, ni maiti. Kaka yangu nawekwa ndani asubuhi, mapua yamepasuka. Tumezika leo, tumezika kaka yangu, lakini sikuchukua raundi hata siku tatu, hali ikarudi kama kaka yangu. Nimezunguka na kuzunguka, nikapeleka hospitali zote, shida hamna. Ilibidi watu waje, wakaenda vijana walijitolea hadi vijiweni, wakawaambia wazee, mmeua kaka wa yule dada, na kama kweli nataka kusudia binti kufa, acheni, tutaunguza nyumba zenu. Nasikitika tu kwa sababu siku zote aliyoko chini uwaga hana thamani, ila aliyoko juu mkuu wa wilaya huwa ana thamani. Wamepiga watu simu kuzuia watu wasichape. Sisi tumejitoa wa vijana wa hapa, nendeni wilayani mkatuombee. Tumeteua wazee zaidi ya wazee wanne, lakini wazee wetu wamekuja wilayani walionekana ni pumba za mahindi.
Hao wanatumia kubembeleza. Watu wanasema sisi tunamsikiliza aliyoanza kuleta shutuma yake. Sasa kweli, mkuu wa wilaya, kama unapenda wananchi wako, kwa mwezi utazika vijana 6. Alafu bora hata mmoja angekuwa anakaa huku mwingine huku, lakini nyumba zinafatana. Nimevaa suruali, niko kwenye mapambano. Unazika hapa, unazika hapa. Nikikupeleka mtaani kwetu, nyumba za wajane hazizidi nyumba 6. Nyumba za wajane mtaani kwetu nakotoka mimi nyumba 6. Alafu mmoja kafa tarehe 23 mwezi wa kwanza, mwingine kafa tarehe 27 mwezi wa kwanza, mwingine kaja kufa tarehe 17 mwezi wa pili, mwingine kaja kufa tarehe 13 mwezi wa tatu, mwingine kaja kufa mwezi wa 4. Na leo hii wanakuja kuleta shtaka kwenu, wamekamatwa na misukule uwanjani. Tunakuja kulia kwenu kama ndugu zetu, wazee wetu mtusaidie, lakini mnatufukuza kimbwa kinguruwe. Kwa nini sasa mtuzuie kimbwa kinguruwe? Kama mnaipenda amani ya vijana wenu, waacheni vijana waendelee na shughuli yao.
Kwa majina anaitwa Hamisi Himidi Hamisi Onda, alafu jina lingine maarufu Hamisi Yanga. Kero la kwanza nitaanzia sekondari. Sekondari yetu siku za nyuma kidogo zilikuwa nafanya vizuri, lakini kidogo kumeporomoka sana kwa sababu ya ukengeufu umeingia pale. Watu wamekwenda kuweka mizigo kule sekondari ili watoto wasifanye vizuri. Kwa hiyo hivyo imesababisha sekondari yetu isifanye vizuri kwa sababu ya watu baadhi wasiotaka maendeleo ya Sunuka. Mambo mambo, hiyo ni kero ya kwanza. Kero ya pili ni mfumo wa vijana hivi sasa wameingiliwa na matatizo. Vijana wameingiliwa na matatizo. Nyakati za nyuma tulikuwa tuna uwezo wa kuogelea mpaka juu, mpaka leo tunashindwa kuogelea kwa sababu ya watu fulani kutuwekea madhara, kitu kinachoitwa mamba. Hizi mamba mpaka zimebadilishwa majina, zinaanza kuitwa Kabiko, mara Saratoga, kwa sababu ya kuchukua watu. Na si mamba zile halali, ni watu wametengeneza jiografia iitwe tu mamba, lakini ni mtu ili aje kuchukua watu. Mambo mambo. Sasa basi, mama, tunakuomba vijana, baada ya kuathirika asilimia ya kutosha, vijana wapige hatua kubwa sana, wakasonga mbele kidogo kutafuta wataalamu kwa kuwasaidia zoezi linaloendelea. Kwa maana hiyo tulipata ufafanuzi kwanza tujue ni nani anayosababisha matatizo yetu ya kila siku kuwa tunaathirika. Kwa kweli watu walioliwa na mamba walikuwa ni wengi, lakini vifo vya vijana vilikuwa vimechachamiri sana, alafu hakukufa hata mzee. Maana aje afe kijana huyu, anakufa kijana huyu, anakufa kijana huyu, amekufa kijana huyu. Yaani ilikuwa sasa kama vile endelevu. Kwa kweli tuliumia kiasi cha kutosha kwamba hatuwezi kunyanyasika kiasi hiki, bora tutafute wataalamu waje kutusaidia. Mama, tunapozungumza leo tumeleta wataalamu. Wale wataalamu ni wazuri sana. Kwanza hawana tatizo, mnaongea hata kama wanatoa vitu vyao, wanaongea. Unasemaje mzee? Una mzigo? Tuutoe, toa kuku, tufanye nini? Biashara inaisha. Pop, kinatolewa. Wana hawana usumbufu kwamba labda mtu mwingine atachukua jiografia kwamba wanauana au wanatesana. No, ni nani ashakufa? Ni nani aliyopigwa mapanga? Kwa maana hiyo watu baadhi wanatengeneza kwamba wale watu ni wabaya, lakini wale watu ni wazuri, wanasafisha mji.
Mimi hapa nilipo nina vyeo viwili, nina cheo cha uzee, nina cheo cha uganga, mganga wa kienyeji, mambo mawili. Na pia nimewahi kuongoza vijiji hivi vyote viwili kwa muda wa miaka 10. Kwa hiyo nina mambo ambayo naweza nikaeleza na ninyi mkasikiliza mkachunguza kwa undani zaidi. Moja kabisa, mimi katika utawala wangu nimepata misukosuko mikubwa kwa ajili ya uchawi, hususan wanafunzi wa sekondari, zahanati. Watumishi wanakuja kufika zahanati, wanalala, wanawangiwa usiku na mchana, wengine wanaondoka bila kuaga. Ninaitwa Gerard Kasumuni na watafuta na wazee wenzangu, tunaenda kutengeneza tengeneza kidogo, ndio wanalala usingizi, na ushahidi huu upo.
Kwa hiyo wananchi wangu, mara nyingi mnapokaa na kuona tatizo, ni vizuri ile kamati ambayo mmeiunda mkaelekeza iende kwa viongozi, ifike na kuwaletea majibu. Lakini tofauti na hayo mtasema mkuu wa wilaya kakataa. Kakataa nini kitu ambacho hakijui? Sasa hapa ndio nimekuja kujua, na ni vizuri mmeniruhusu kuongea, kwa sababu mimi ningeleta jeshi mngeanza kuumizwa bure, kumbe hakuna mwenye kosa. Kwa hiyo sasa ile kamati ya dada hapo wako wangapi? Mpo? Sasa haya mimi nimeyapokea. Naomba ile kamati, naomba na ile task force inayofanya kazi, tukutane tujadiliane, alafu ndio tutoe mwelekeo mzuri. Hamuamini tena? Hamuamini hiyo? Haya, kaeni. Ngoja tusikie. Ngoja tusikie. Ngoja tusikie. Haya, hiyo hamtaki. Hamtaki tena hiyo kamati, si ndio? Hamuitaki tena. Sasa kama hamuitaki, haya, kama ni hivyo sasa, haya nimeyachukua, niyafanyie kazi. Natamani wananchi waishi kwa amani bila kubugudhiwa, bila kuwa na watu ambao wana mashaka nao. Lazima tufanyie kazi. Kwa hiyo haya nayafanyia kazi, na asubuhi nitawapa majibu. Lazima, lazima, lazima. Hebu sikilizeni, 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 naombeni, naomba tusikilizane, naomba tusikilizane. Mimi nina wasaidizi wangu ambao wananielekeza, na mimi ni mgeni katika eneo hili. Lazima tusikilizane nao, wanishauri njia nzuri ya kutatua tatizo hili. Siwezi tu kutoa jibu la kichwani kwangu, wakati mwingine naweza nikawakosea. Naweza nikawakosea, sitaki kuwakosea.